Sana mwanamichezo kwa kuichagua Wasafi FM kwa redio yako ya kusikiliza popote pale ulipo. Kikosi cha machampioni wa kandanda nchini Tanzania na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans, ukipenda wananchi, kimewasili salama wasalimini bondeni Afrika Kusini, tayari kabisa kwa mechi yao ya mkondo wa pili dhidi ya Marumo Gallants ya huko Afrika Kusini, hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya vilabu barani Afrika. Kumbukwe Yanga watakuwa wanaenda katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi waliopata katika mechi ya awali, ulikuwa ni ushindi wa mabao 2-0 ambao waliupata kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tumefanya mazungumzo na Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, juu ya kuwasili kwa kikosi hicho cha wananchi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kwenye hoteli ambayo tumepanga kuifikia. Ni hoteli ambayo ipo kwenye mji wa Rustenburg, mji ambao utapigwa mchezo. Tulifika mapema mchana pale Johannesburg na tukapata mapokezi mazuri kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapa South Africa ambaye tupokea vizuri pamoja na kundi kubwa kabisa la Watanzania ambao wanaishi hapa. Baada ya mapokezi yale, safari ikaanza kutoka Johannesburg kuja huko Rustenburg, umbali wa saa kama 2 hivi na dakika kama 20 au 30. Kwa sasa hivi nazungumza na wewe, ndio kikosi kimefika hapa, wachezaji wanaingia ingia vyumbani kwa ajili ya kupumzika na ratiba. Kwa mujibu wa technical staff tutakuwa na recovery session, lakini uwanja ambao tutafanya mazoezi upo ndani ya hoteli hii, kwa hiyo haitakuwa shida sana kwa wachezaji kuweza kwenda kwenye uwanja wa mazoezi.
Wakati kikosi kinawasili salama huko, labda ni nyota gani ambao wamewaacha Dar es Salaam?
Wachezaji ambao wamebakia Dar es Salaam, ukiondoa wale ambao walikuwa na majeraha akina Butwali Msheri, lakini tumemwacha pia Bernard Morrison kutokana na changamoto yake ya kuingia nchini Afrika Kusini, lakini tumesafiri na wachezaji wote ambao wanatakiwa wawepo kwenye plani ya mchezo huu. Tumeongeza pia mchezaji kama Dennis Nkane ambaye ana muda mrefu kwenye safari na timu, lakini safari hii amesafiri na timu pamoja.
Na kikosi cha ardhini cha mashabiki chenyewe kinataraji kuwasili Afrika Kusini lini?
Wameondoka alfajiri ya leo na wao kuja Afrika Kusini. Kama unafahamu ni mwendo wa takribani siku 3 hivi kuweza kufika huko. Kwa hiyo tunaamini kama watakwenda vizuri, hapata changamoto yote ya usafiri, siku ya Jumanne inshallah tutakuwa nao huko Afrika Kusini kwa ajili ya kuja kuisupport Young Africans kwenye mchezo huo.
Nam ni Ali Shaban Kamwe huyo, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka bondeni Afrika Kusini, ambapo kikosi cha wananchi kimeshawasili huko salama kwa ajili ya mechi yao ya marejeano dhidi ya Marumo Gallants. Kumbuka Yanga jana wali kuwa na mchezo wa ligi ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji, na Yanga wakitawazwa kwa machampioni kwa mara nyingine, hii ikiwa ni mara ya 29 ama 29, si ndio?
Yeah.
Yes, wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wanaenda bondeni Afrika Kusini wakiwa ni mabingwa tayari wa msimu huu.
Yeah, ni kweli wanaondoka wakiwa wana morali na hawana pressure yoyote. Unajua kama jana ingetokea wasichukue ubingwa, wangekuwa wanafikiria zile mechi ambazo mbili watakwenda kumaliza kule Mbeya, kucheza na Mbeya City na Prison. Lakini issue ambayo imetokea ni kwamba wamekamilisha utaratibu wote, wametoa ubingwa. So sasa hivi malengo yao yamebaki kwenye mashindano mawili, namaanisha kombe la shirikisho kwa upande wa Azam Sports Federation ambapo wana mechi ya nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia wana mechi ya nusu fainali CAF Confederation Cup ambayo tunasema ni second leg, ngwe ya pili ambayo inabidi wacheze siku ya Jumatano, na wanachohitaji ni kupata sare. Hata wakifungwa wafungwe kwa idadi ndogo, yani labda 1-0, 2-1 au sare, watakuwa wamequalify.
Yes.
Issue ya mashabiki kusafiri, nadhani mashabiki wengi sana wamesafiri. Leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Jimeka, na yeye anakwenda kutazama hiyo mechi, ataondoka kesho. Utaratibu wake ulikuwa kuondoka leo, lakini anakuambia ndege zote ziko full. Watanzania wanakwenda South Africa kutazama mechi ya Yanga kesho pia. Kwa hiyo unaweza ukatazama, na kuna watu ambao wamesafiri Akina Jimmy Kindoki ambao wameondoka na basi. You see, kwa unaweza ukatazama Watanzania wengi sana wana morali ya kwenda kuisupport Yanga. Kwa hiyo Yanga hawatokuwa na ile upweke tunasema hivyo ya, lakini watakwenda kule kukiwasha kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao.
Ndio.
Nimesikia taarifa kwamba wao Marumo wamesema katika siku ya Jumatano mashabiki wataingia bure uwanjani. Kwa unaweza ukatazama jinsi ambavyo wanataka na wao watengeneze atmosphere, wawe na mashabiki wengi sana kwa ajili ya kuwasapoti. Lakini ishu kubwa, hiyo mechi inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wa Yanga, lakini pia inaweza ikawa ni mechi rahisi kama mipango itakwenda vizuri. Kwa jinsi ambavyo Marumo wamekuwa wanacheza na magoli ambao wamekuwa wanaruhusu, bado Yanga anaweza kwenda away akapata goli, kwa sababu Marumo watakuwa wako chini ya pressure, wanajua wako nyuma magoli 2-0. Kwa hiyo lazima watafunguka kuja kutafuta magoli, na hususa zile dakika za kwanza lazima watafunguka, watataka kuwatia pressure Yanga. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa kufanya ni kuishi kwenye plani yao, ni kuziba mianya. Okay, nyie mna pressure, mnatafuta magoli mawili, sisi tunaziba mianya. Tukishaziba mianya tutawasubiri kwenye counter attack, kwa sababu mtafunguka kuja kutushambulia.